Leo tumewaita kwa tukio jingine kubwa. Wote mtakumbuka mwezi April mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza na kutoa maelekezo akitaka wizara yenye dhamana ya elimu ifanye kazi kubwa ya kupitia upya sera ya elimu. Na lengo la Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuwa na sera ambayo itawaandaa watoto wetu, wanafunzi wetu kuwa mahiri katika kukabiliana na changamoto za sasa na kujibu mahitaji ya dunia ya sasa. Mheshimiwa Rais kwa maono yake hakupendezwa na watoto wetu wanakuwa na madigrii lakini hawana ujuzi katika uzalishaji, na matokeo yake wanapata shida kwenye maisha yao. Kwa alitoa maelekezo na mara moja serikalini tukaanza utekelezaji. Sasa nimewaita hapa ili niwaambie kwanza hatua iliyofikiwa kwenye utekelezaji, lakini pili tuwape taarifa juu ya tukio kubwa la uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, serikali imefanya mapitio ya sera iliyokuwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sasa sera inaitwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sera iliyoandaliwa imelenga kuwa na wahitimu wenye maarifa, mwelekeo chanya, maadili na ujuzi unaoakisi mahitaji ya kitaifa na kimataifa, na hivyo kuweza kushindana na kushiriki kikamilifu katika soko la ajira duniani. Mapitio hayo ya sera yanaakisi mahitaji ya kidunia ambayo yanatoa msukumo wa kuleta mageuzi katika sekta ya elimu ili kuzalisha rasilimali watu yenye maarifa, yenye maadili na ujuzi utakaowawezesha wahitimu katika ngazi mbalimbali kujiajiri na kuajiri wengine pamoja na kuongeza uwezo wao wa ushindani katika soko la dunia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mapitio hayo yanaendana na sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho kinaongoza serikali kuhusu huduma za kijamii, ambayo imejielekeza katika kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na fursa ya kupata huduma bora bila kikwazo chochote. Kwa hivyo serikali inatambua kuwa rasilimali watu ndio nyenzo muhimu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Elimu bora ndio nyenzo muhimu ya kujenga, kulea na kuendeleza rasilimali watu ili ziweze kutusaidia kuchangia kikamilifu katika ujenzi wa taifa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Hivyo basi, utekelezaji wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mitaala ni utekelezaji wa azma hiyo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika kuwatumikia Watanzania. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kufuatia kukamilika kwa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuidhinishwa kwa toleo jipya la sera mwezi Oktoba mwaka jana mwaka juzi 2023, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa hafla ya uzinduzi rasmi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2024 toleo la 2023 utakaofanyika tarehe 31 ya mwezi Januari 2025 hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center Dodoma. Tunaomba watu mbalimbali walioalikwa, tunajua humu ndani mna uwezo wa kuchukua kama watu 3,000, lakini pamoja na watakao kuwemo humu ndani, wengine wafuatilie tukio hili kubwa na muhimu katika historia ya nchi yetu. Mnafahamu wote kwamba sera tuliyokuwa nayo imechukua muda mrefu na kumekuwa kuna majaribio mengi ama nia ya mara nyingi ya kufanyia uboreshaji, lakini hatukuwa tumeweza kufanya hivyo. Ni katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ndio tumefanikiwa, na hii ni kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tumezungumza imetosha, sasa twende kwenye utekelezaji. Kazi imefanywa, haikuwa kazi rahisi, tumeshirikisha wadau na hatua nyingine nyingi, na mengine mtaelezwa siku ya tukio, lakini hatimaye tumefika pale ambapo tulikuwa tumepapanga. Kwa hivyo watu tunawakaribisha waanze kuingia hapa ukumbini kuanzia saa 1. Tunatarajia tukio lenyewe lianze majira ya saa 3. Kwa Watanzania ambao hawataweza kuwepo hapa ukumbini, Tunawaomba wafuatilie kupitia vyombo vya habari. Tunataka kila mmoja afuatilie kwa sababu linakuja kuleta matokeo kwenye jamii yetu, matokeo makubwa. Unapozungumza huduma ya elimu sio jambo dogo. Hatupendi Watanzania wayaone mambo kwa surprise, kwa lugha ya Kikinga wanasema surprise, yani kwa kushtukiza. Watu wasikilize wao wenyewe na wasikilize maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo atakuwa ametoa siku hiyo, siku ya uzinduzi wa sera. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mimi leo msemaji mkuu wa serikali sikutaka nizungumze peke yangu. Dada yangu Profesa Caroline Nombo hakupenda kabisa kuzungumza leo, lakini mimi nataka aje aseme pamoja na uzinduzi tunatarajia tufanye mambo gani mengine.
Moja, niliwaahidi wizara haipoi na mnaona kweli hatupoi. Sasa kama ambavyo msemaji mkuu wa serikali ameshawaeleza, tukio kubwa linakwenda kutokea tarehe 31 Januari hapa kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention, na huu ni uzinduzi wa sera. Kama mnavyofahamu, sera inatoa mwongozo wa uendeshaji na utolewaji wa elimu Tanzania. Lakini sera inakuja na tools nyingine mbalimbali ambazo zinawezesha utekelezaji wa sera hiyo. Mfano, sera inapotengenezwa lazima kuwe na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Na mkakati huo ninafurahi kuwataarifu Watanzania wenzangu kwamba mkakati huo tayari tulishauandaa. Lakini pamoja na mkakati wa utekelezaji wa sera, sera ilielekeza kuboresha mitaala ya elimu. Mitaala ya elimu imeboreshwa kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya awali mpaka sasa vyuo vikuu vinaendelea kuboresha mitaala hiyo. Kwa hiyo mitaala iliyoboreshwa inahusisha mitaala ya elimu ya awali, ndiyo darasa la awali kabisa, mitaala ya elimu ya msingi, darasa la kwanza mpaka la sita, mitaala ya sekondari ngazi ya chini na ngazi ya juu, lakini vile vile mitaala ya mafunzo ya ualimu. Nafurahi kuwa taarifu kwamba mitaala hiyo ilishaanza kutumika mwaka jana na tayari tumeshaanza kuona matokeo mazuri ya mitaala iliyoboreshwa. Pamoja na hilo, tunajua dunia sasa inaendana na teknolojia na sayansi ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo sekta ya elimu pia lazima iendane na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tunajua nchi yetu tayari ina sera au mkakati wa digital economy, uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali hauhusishi tu masuala ya biashara. Uchumi wa kidijitali unahusisha pia sekta nyingine zote. Sasa katika sekta ya elimu, kama ilivyokuwa maelekezo ya kisera, tunahitaji kuendesha elimu yetu kidijitali. Kwa maana hiyo basi, tumeandaa mkakati wa matumizi ya TEHAMA katika sekta ya elimu. Lakini tukifahamu sekta ya elimu ina ngazi mbalimbali. Pamoja na mkakati huo wa matumizi ya kidijitali katika sekta ya elimu, tumeandaa pia miongozo katika ngazi mbalimbali. Kuna mwongozo wa matumizi ya TEHAMA katika elimu ya msingi, mwongozo wa elimu ya TEHAMA katika masomo ya ufundi, mwongozo wa TEHAMA katika elimu ya juu. Kwa hiyo miongozo hiyo tunayo. Lakini nyote mnajua dunia sasa hivi inaongelea artificial intelligence, akili unde. Vivyo hivyo tunajua taasisi za elimu tayari zimeingia katika matumizi ya akili unde. Lakini tukasema tusiende bila kuwa na mwongozo. Kama sehemu ya utekelezaji wa sera, tayari tumeandaa mwongozo wa matumizi ya akili unde katika sekta ya elimu. Pamoja na miongozo hiyo mikubwa miwili niliyoitaja, pamoja na mitaala, kuna miongozo mingine midogo midogo mingi ambayo tumeshaiandaa, tukizingatia kwamba sera pia inaelekeza utolewaji wa elimu ya ufundi stadi. Mwongozo mahususi mwingine tuliokuwa nayo ni namna ya utolewaji ya mafunzo ya ufundi stadi katika ngazi ya elimu ya msingi. Sitamani nimalize uhondo, ninatamani uhondo huo tuusikie siku ya tarehe 31.